بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا ليوجهنا إلى معالي الأخلاق والطريق السوية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله الذي حثنا على كسب الحلال وحذرنا عن المحرمات، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله والعمل بما فيه الرضا، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba nafsi ya mwanadamu na akafahamu kila kilichomo ndani yake. Min tabai an-nufus, miongoni mwa tabia za nafsi, hubbul mal, ni kupenda mali. Haya ni maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kila nafsi ya mwanadamu kuwa na tabia hiyo. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, watuhibbuna almala hubban jamma, na nyinyi wanadamu mnapenda mali mapenzi makubwa sana. Kutokana na hali hii ya kuwa kila mwanadamu anapenda amiliki mali, Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaweka hududi na mipaka ya namna ya kuchuma mali na namna ya kuipata mali na namna ya kuimiliki mali na kuitumia. Ndio zikaja aya mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwahadharisha wanadamu, hususan almuslimin, hasa hasa Waislamu, min kasbi alamwal bitariqa almuharrama, katika kuchuma mali kwa njia za haramu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijaratan an taradin minkum, enyi ambao mlioamini, msiliane mali zenu baadhi yenu nyinyi kwa nyinyi kwa njia ya batil, isipokuwa ikiwa ni kwa biashara, tena biashara ya maridhiano baina yenu. Bali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hija yake ya mwisho, hijjatul wadaa, katika misingi ambayo alikuwa ameipandikiza katika hutuba hiyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika kubainisha hali ya mali, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha wa fi shahrikum hadha, au kama qala, kwamba kwa hakika damu zenu nyinyi Waislamu, nyinyi wanadamu, ni haramu kwenu nyinyi kumwagana damu, kuuana. Lakini vile vile mali zenu pia ni haramu mtu kuzichukua kwa njia sio ya halali, vile vile na heshima zenu. Haya mambo ni haramu juu yenu kama ilivyokuwa ni haramu katika siku hii kufanya uchafu aina yoyote, yaumu Arafa, kama ilivyokuwa ni haramu katika mwezi huu kufanya uchafu aina yoyote katika mwezi wa Dhulhijja, Kama ilivyokuwa ni haramu katika mji wa Makka Waislamu kufanya maasi ya aina yoyote. Akasema katika hadithi nyingine, katika kuhadharisha watu kutafuta njia, kutafuta mali kwa njia ya haramu, bali kunyang'anyana mali wao kwa wao, akasema alqalilu min amwali nnasi yurithu nnar, kwamba kidogo katika mali za watu zinapelekea mtu kuingia katika moto wa Jahannam. Mmoja katika masahaba alikuwa na kipande cha mswaki wa mti, akamwambia hata ikiwa ni katika kipande cha mswaki kama hiki, mali yenyewe na thamani kubwa kama hiki. Akasema in kana min qadhibi arak, hata kama ikiwa ni katika mti wa mswaki. Hii ni hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake anabainishia umma wake khutura na hatari ya kutafuta mali zisizokuwa za halali. Pamoja na kwamba tunapenda mali, lakini vile vile tumeambiwa hiyo mali tutafute katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametubainishia kwamba hii ni njia ya halali. Aya hii au hadithi hizi zilizosoma, utaona kwamba kama vile muwajjah au kalam au khitabu yuwajjahu ila afrad fi amwal khasa, kama vile maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na aya za Qur'ani zinasema katika mali za watu maalum maalum, za watu fulani. Bali hii imepelekea baadhi ya watu kutafsiri kwamba kuna mali zingine ambazo mtu anaweza kuzichukua tu kwa njia yoyote, bimaana si za mtu, haziingii katika ile khitab. Alqalilu min amwali nnasi, mali za watu, lakini hadhihi amwalu dawla, hizi ni mali za nchi, za serikali, mali za umma. Mtu akaona kwamba hapa yubahu li an akhudha ma shi'tu, kwamba inajuzu kwangu mimi kuchukua ninachotaka, akafanya kama vile anavyotaka katika mali ya umma, akihesabu kwamba hii mali haina mwenyewe. Watukufu wa Islam, kabla sijabainisha vipi mali ya daula au mali ya umma inahesabika ni miongoni mwa mali ambazo mtu anatakiwa hadhari nazo kuliko hata mali ya mtu mmoja mmoja. Yaani inaweza kuwa dhambi ya kula mali ya mtu kwa dhulma, mtu peke yake, ikawa ni nyepesi kuliko kuchukua mali ya umma, kwa sababu kila mmoja katika umma huo, katika daula hiyo, ana haki katika ile mali ambayo wao umeona kwamba ni mali isiyokuwa na mwenyewe. Imekuja katika hadithi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akibainisha aina ya madhambi, akasema adhunubu ala wajhaini, madhambi yapo ya aina mbili, dhanbun baina al-abdi wa rabbih wa dhanbun baina al-abdi wa sahibihi. Kuna dhambi baina ya mja na Mola wake, lakini pia kuna madhambi baina ya mja na mja mwingine. Fa amma dhunubu baina al-abdi wa rabbih, ama dhambi zilizokuwepo baina ya mja na Mola wake, intaba kana kaman la dhanba lahu, akitubia anakuwa ni kama vile mtu asiyekuwa na dhambi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim, bali anawaitia waja wake alladhina asrafu ala anfusihim, kwamba wafanye haraka kwenda kwake kutubia kwake. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi sana kuona ukienda kutubia. Kwa hiyo ukitubia katika dhambi ilikuwepo baina yako na Allah, wewe unakuwa kama vile mtu asiyekuwa na dhambi. Wa amma dhanbun baina al-abdi wa sahibihi, ama dhambi iliyokuwepo baina ya mja na mja mwenzake, fala taubata lahu, haina tauba dhambi hiyo, hata yarudda almadhalim ila ahlihi, mpaka yule aliyechukua dhulma arejeshe kwa wenyewe. Kipofu, kiwete, mjane, yatima, wote ni katika mali zao. Wewe ukasema hii mali haina mtu, ukaichukua kwa manufaa yako wewe binafsi, watu wakakosa kupata maslahi yao, manufaa yao ambayo walikuwa wanategemea kutokana na mali ile. Vipi unategemea utatubia katika hali kama hii? Kuna watu huenda wakapoteza maisha yao kwa sababu kukosa huduma iliyokuwa ni haki yake kupata, na kutokana na mali ambayo yeye anaichangia.
Lakini huduma ile haikupatikana kwa sababu wewe mali ambayo ilitengwa kwa ajili ya huduma hii umeitumia kwa maslahi yako binafsi. Vipi hali itakuwa kwa mtu wa namna hii? Ikiwa toba yako na mja mwingine, mtu mmoja tu, ina mashakili kumpata huyu mtu ambaye ulimfanyia hivi, sasa vipi toba baina yako na umma mzima itakuwa? Kwa hivyo katika mali ambazo Waislamu tunatakiwa tuziogope, wanadamu tuziogope kuliko tunavyoogopa simba, kuliko tunavyoogopa ukoma, basi ni mali ya umma.
Katika sekta za private haukuti mambo haya kwa sababu wenyewe wanazifuatilia sana. Ama katika mambo ya umma imekuwa ni sehemu ambayo watu wanajivunia, wanaita shamba la bibi siku hizi. Miongoni mwa hayo ni mtu kutokufanya vizuri katika amali zake, matendo, kazi. Mtu ameajiriwa ni daktari, akawa kazi yake anaipuza tu. Akifika ya asubuhi amekaa ofisini, wagonjwa wapo taabani, njiani hana mtu wa kushirikia mtu, mpaka aanze kumtafuta, bembelezwe na pesa za juu, apewe rushwa, apewe. Wakati huo akiwa na starehe kwa pesa ambayo imekusanywa na huyu mtu mnyonge alipewa. Walimu madarasani hawasomeshi, wamekaa ofisini tu, wanazunguka na vitu, wanapiga stori, wanajipura kama wanawake. Wanafunzi wasomeshi, mitaala haishi. Baada ya hapo tunaambiwa tuongezee muda wa ziada. Muda wa ziada uchukue katika wakati wa madaris. Wanafunzi wasome hata Qur'ani, kwa sababu yako wewe umepuzia kutumia muda wako vizuri. Hii ni moja katika kuchezea rasilimali za umma, kwa sababu wewe unalipwa kwamba unafanya kazi ya kuelimisha umma. Wewe unalipwa kwamba ni mtu ambaye unatibu watu katika sekta yote, kisha ukaenda kutumia katika wakati usiokuwa wenyewe, basi tambue utaulizwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo hayo, istikdam almumtalakat al-amma, kutumia vitu vya umma katika agradhi ambazo hazijawekwa. Kuna watu kutokana na kazi zao wamepewa kafa magari, wamepewa majumba, wamepewa vitu vingine katika nyakati za kazi, lakini hivi vitu vikageuzwa vikatumiwa katika hali ambayo havijapewa, si sababu, yani katika malengo ambayo hajakusudiwa. Zikatumika gharama mali katika mambo ambayo hayakulengwa katika hayo. Hii ni mmoja katika tahdhiri amwalul umma, katika kuharibu mali za umma ambayo mtu ataulizwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu watukufu Islam, yapo mengi, lakini nadhara lilwaqt, tutosheke na hili kwamba kila mmoja aangalie wajibu wake ni nini. Mali ya umma ni mali ambayo inatakiwa kila mmoja ahakikishe anaipa haki yake ili tuwe salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, nitamalizia katika kuelezea moja katika mambo ambayo yanaweza kuwa sababu ya mtu kuogopa mali za umma, ambalo ni muraqabatu nafs wa muhasabatiha, ni mtu kuichunga nafsi yake na kuihesabu daima. Na hii haipatikani isipokuwa watu wanapokuwa wamemjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumjua. Tutambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaona na anayafahamu kila tunayoyafanya, na hakuna kinachopita bila kuingia katika taqyid alkitabia, bila kuandikwa kutokana na hawa malaika ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuwa nao kila mmoja. Kwa ili Utalipwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mushkila mkubwa tuliokuwa nao, wengi tunaona kwamba hizi kazi tulizokuwa nazo si sehemu ya kupata hizi thawabu kuingia mbele kwa kuingia kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini la, bali amali yoyote ile ambayo umekabidhiwa majukumu na umma, kama utaifanya kwa uzuri, basi tambua vile vile utaipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa daima nafsi zetu ziko namna hii, tutaziogopa mali za umma, tutaogopa kufanya maasi, tutakuwa kama masahaba wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukimwangalia Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, siku moja au kawaida alikuwa na ngamia wake ambaye alikuwa anapata maziwa ndio chakula chake. Siku miongoni mwa siku akaletewa maziwa na mfanyakazi wake yalokuwa tofauti na yale aliyokuwa anapata siku zote. Mbona mengi sana haya maziwa leo hii, umeyapata wapi? Akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, kwamba yule ngamia ambaye nilikuwa namkamua kila siku kwa ajili yako nilisahau kumfunga mtoto wake, kwa hiyo akawa amekwenda kunyonya maziwa ya mama yake akamaliza. Kwa hivyo nikatafuta ngamia mwingine mzuri katika mali ya Waislamu ili nikukamulie wewe nikupe. Nadhani wote tunafahamu nini linakuwa jawabu la Umar bin Khattab. Akamwambia, waihak atusqini nara, una nini wewe unailisha moto? Unailisha moto katika moto wa Jahannam, mali za umma. Achana na huyo, miongoni mwa hao mjukuu wake Umar bin Abdul Aziz. Inasemekana siku moja amekuja shangazi yake akimwambia, niongezee katika mshahara wangu, mali ziko nyingi. Maana katika utawala wake ifikia mpaka mali ikawa hakuna kumpa mtu, Baitul Mal Muslimina imejaa, hakuna fakiri anahitajia, kutokana na uadilifu uliokuwa unapatikana kwake. Kwa akasema niongezee katika mshahara wangu. Wakati huo anamkuta mwenyewe Umar bin Abdul Aziz akiwa anakula adas na vitunguu tu. Akamwambia, unataka mali nikuongezee mshahara? Hakuna mushkila. Akainuka akaenda kuchukua dirham akazitia katika moto bila yule mama kuziona, kisha akatitia katika mfuko akampelekea, akamwambia hizi hapa. Alipoingiza mkono, kutokana na moto uliokuwepo mle, akaziachia chini akazitupa. Bali inasemekana ifikia wakati anataka kuzimia kutokana na maumivu alikuwa ameyapata. Umar akamwambia, vipi shangazi yangu, moto huu mdogo wa kidunia tu umekutia katika hali hiyo, vipi hali katika moto wa akhera? Na unategemea vipi itakuwa hali yangu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakapokwenda, hali ya kuwa nimekupa wewe dirham za ziada kuliko umma, jawabu langu litakuwa vipi? Bali miongoni mwa mambo yenye kuonesha hali gani walivyokuwa hawa watu wakichunga nafsi zao, wakiziogopea kutokana na mali za umma, inasemekana siku moja vile vile amekuja mmoja katika wajumbe wake, watu wake, kama mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, katika watu wake, maana amekuja kumleta taarifa, ripoti katika ripoti. Ilikuwa wakati wa usiku. Wakazungumza mengi kuhusiana na masuala ya kiutawala na raia. Lakini baada ya mazungumzo yale, yule mtu alipokuja akabadilisha maongezi, akaanza kumuuliza hali yake, vipi hali yako, familia inaenda vipi? Akamwambia subiri kwanza. Kulikuwa kuna mshumaa umewaka, akauzima, kisha akawasha mshumaa mwingine, akamwambia sasa endelea kuzungumza. Yule mtu akamuuliza vipi? Akamwambia huu mshumaa wa mwanzo wakati tunazungumza ni mali ya umma, nilikuwa naitumia kwa matumizi maslahi ya umma. Hivi sasa mazungumzo baina yangu na wewe ni mazungumzo yetu binafsi, hayahusiani na umma. Kwa hiyo ndio maana nimewasha mshumaa wangu utumike mali yangu mimi binafsi. Hali ilikuwa ndio hivi hawa watu, ndio maana wakabashiriwa pepo wakiwa wanatembea katika mgongo wa ardhi. Na hili lipo wazi kwa kila mmoja katika Uislamu. Ndio Mtume akasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Kwa kuna kila nafsi ya kila nafasi ya kila mmoja katika umma kuingia katika pepo, hata wao wanayefanya kazi gani, maadamu inarejesha maslahi katika umma, ukaifanya vizuri, basi ambayo tambua una fungu lako katika malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa nazo hizi ni zama ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa baraka, hasa hasa hapa Zanzibar, kwa kujaliwa kuwa na kiongozi ambaye yanamuumiza yale yanaumiza raia wake, anaona uchungu kutokana na ubadhirifu unaofanyika katika sekta mbalimbali. Kwa wajibu wetu kama Waislamu, wajibu wetu kama wafanyakazi ambao tunamsaidia, basi ni kuhakikisha kila mmoja katika nafasi yake aliyokuwa nayo anakuwa ni sehemu katika kusaidia haya mambo yanayokusudiwa. Haiwezekani tukafikia katika sehemu nzuri Wakawa wanapata huduma zao kwa uzuri, watu ambao wakawa wanapata mambo yao kwa wepesi, huku kuna watu wengine ambao wako tofauti na mlengo huo. Ili tupate haya, ni lazima wote tuwe kitu kimoja, tutengeneze mazingira ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kulingana na vile tunavyotakikana, kulingana na mikataba tukubaliana. Kama unaona kwamba sehemu uliokuwa nayo kutoshi, basi ni wajibu acha wapate wengine ambao wanaweza, kwa sababu kuna wengine wanahangaika huko na uwezo kufanya kazi hiyo hiyo. Kwa wewe ambaye umewekwa kwa ajili ya niaba ya wengine, fanya vizuri. Kwa tuwe wamoja katika kusaidiana katika hili. Yeye kama kiongozi peke yake hawezi kufanya mambo yakawa mazuri kama kutakuwa kuna ushirikiano. Kwa ni wajibu wa kila mmoja katika Uislamu, ima umsaidie katika dua, umsaidie katika kuhakikisha kwamba una wanasihi ambao uko nao karibu, mtu ambaye unamuona anakwenda kinyume kumnasihi, ili kila mmoja akae katika njia yake, ili tuweze kupata mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuifanyia kazi maneno yake, na tufanyie wepesi katika nchi yetu, na tufungulie milango ya baraka, lakini vile vile amlinde rais wetu kutokana na kila mabaya ambayo.